DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Kansela Scholz wa Ujerumani na Rais Biden wa Marekani kujadili msaada wa Ukraine na vita vya Israel. Trump aiomba mahakama ya juu Marekani kumwachia awanie urais. Na jumuiya ya ECOWAS yasema Burkina Faso, Niger na Mali hazikufuata sheria za kujiondoa. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mazungumzo yake na rais wa Marekani Joe Biden mjini Washington kesho Ijumaa yatalenga jinsi ya kuimarisha msaada kwa Ukraine ili kuisaidia kupambana na uvamizi wa Urusi. Akizungumza katika uwanja wa ndege mjini Berlin muda mfupi kabla ya kuondoka kwenda Washington, Scholz amesema kile kilichoafikiwa Ulaya na katika bunge la Marekani hakitoshi kwa sasa, kwa hiyo lazima kutafuta njia ya kila mmoja kuongeza msaada. Scholz ataanza ziara yake na hafla ya chakula cha jioni na wabunge kutoka pande zote za kisiasa. Ijumaa asubuhi atakuwa na dhifa ya kifungua kinywa na viongozi wa kibiashara wa Marekani kabla ya kukutana na Biden saa za mchana. Ukraine ambayo inazidiwa katika mbinu na silaha kwenye uwanja wa mapambano katika vita ambavyo vinaelekea mwaka wake wa tatu, inawategemea pakubwa washirika wake wa magharibi kwa msaada wa kijeshi na kifedha. Moscow. Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin wameituhumu Marekani kwa kile walichokiita kuingilia masuala ya nchi zao. Ikulu ya Kremlin imesema kuwa viongozi hao wawili wamefanya mazungumzo ya simu na kuilaani sera ya Marekani ya kudhibiti Urusi na China. Nchi za magharibi zinazitizama Moscow na Beijing ambazo zinatafuta kutanua ushawishi wao wa kimataifa kwa wasiwasi mkubwa katika miaka miwili iliyopita, wakati zikiimarisha mahusiano yao katika biashara na ulinzi. Moscow inaichukulia Beijing kama mshirika muhimu wa kiuchumi tangu Urusi ilipowekewa vikwazo vikali na nchi za magharibi kuhusiana na uvamizi wake wa kijeshi nchini Ukraine. Nayo China imenufaika kutoka kwa bidhaa za bei nafuu za nishati ya Urusi, ikiwemo ununuzi wa gesi kupitia bomba la Power of Siberia. Washington. Mawakili wa rais wa zamani wa Marekani Donald Trump wamefungua shauri kwenye mahakama ya juu kutaka mteja wao asiondolewe kwenye karatasi ya kura kutokana na matukio yanayohusiana na uvamizi wa bunge wa mwaka wa 2021. Majaji 9 wakiwemo watatu waliowateua Trump wakati akiwa rais watasikiliza hoja za kukatia rufaa uamuzi uliotolewa na mahakama ya ngazi ya chini uliomwondosha rais huyo wa zamani kwenye kura za mchujo za chama cha Republican katika jimbo la Colorado. Mabadiliko ya 14 ya katiba ya Marekani yanamzuia mtu yeyote aliyeshiriki uasi kushikilia ofisi ya umma. Lakini kwa mujibu wa wanasheria wake, katiba ya nchi hiyo inamlinda rais aliyepo madarakani dhidi ya mashtaka na kwamba hakuhusika na tukio la uvamizi wa bunge mwezi Januari 2021 ambapo wafuasi wake walitaka kuzuia bunge hilo kuidhinisha matokeo ya uchaguzi uliompa ushindi hasimu wake Joe Biden. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Abuja. Jumuiya ya kiuchumi ya mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imesema leo kuwa mataifa ya Niger, Mali na Burkina Faso yameshindwa kuheshimu sheria kwa kujiondoa katika kundi hilo. Hayo yamesemwa na mawaziri wa mambo ya nje wa kikanda waliokutana katika mji mkuu wa Nigeria, Abuja, kujadili kuondoka kwa wanachama hao ambako kumetishia ushirikiano wao uliodumu kwa miongo mingi. Rais wa halmashauri kuu ya ECOWAS Omar Touray amesema uamuzi wa ghafla wa nchi hizo tatu haukufuata masharti yaliyowekwa ya kujiondoa. Mataifa wanachama yanayotaka kujiondoa yanapaswa kuwasilisha barua mwaka mmoja kabla. Baraza la upatanishi na usalama la jumuiya hiyo limekutana mjini Abuja kujadili pia mzozo wa uchaguzi nchini Senegal, ambako hatua ya kuahirisha uchaguzi wa rais kwa miezi 10 imezusha kilio cha umma na hofu ya kuzuka machafuko. Baku. Waangalizi wa uchaguzi wamesema kuwa uchaguzi wa rais wa Azerbaijan ambao umempa ushindi Rais Ilham Aliyev kuongoza kwa muhula wa tano haukuwa na ushindani wa kisiasa na uligubikwa na dosari nyingi na vikwazo kwa vyombo vya habari.
Waangalizi kutoka shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya OSCE wamewaambia waandishi habari mjini Baku kuwa wakati wagombea wengine sita walishiriki katika kampeni, hakuna hata mmoja wao aliyepinga sera za rais aliyeko madarakani katika kampeni zao na kuwaacha wapiga kura bila mbadala wowote wa kweli. Wamesema kulikuwa na masuala ya usiri wa kura, ukosefu wa ulinzi dhidi ya upigaji kura zaidi ya mara moja, dalili za kujaza kura za ziada kwenye masanduku na hivyo kuibua maswali ya kama kura zilizohesabiwa na kuripotiwa kwa uaminifu. Aliyev alipata asilimia 92 ya kura, ushindi ambao ulitarajiwa. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.